Angalia, watu walikuwa wameamua kukaa ndani, wakawa wanafuatwa tarehe 31, 30 wanapigwa risasi. Watu wanaenda kuwindwa kijiji, mfano nimekuambia kijiji kinaitwa Ndaga Songe, nani Mbeya kule, ukaulizie huko. Mtoto ameenda kukuta vijana wako watatu ndani ya nyumba wakapigwa risasi wote watatu ndani ya nyumba. Kwani usiwakamate wafunge kamba? Sasa kusema watu wasitoke ilikuwa kama kudhibiti wasiendelee kuuawa, wasiendelee na uharibifu, tungeona. Lakini tulishangaa pia watu wamekaa ndani wanauawa mitaani huko tena. Nanyi tukajiuliza sasa ilikuwa na maana gani kuambia watu wakae ndani alafu mauaji yanaendelea? Lakini hivyo tunaachia vyombo vya usalama, nadhani vina mbinu zao katika hali ambapo watu wamepoteza maisha wengi kiasi hicho. Nadhani mmeona maiti zilizokuwa kwenye mochwari mbalimbali. Sio kama mnaelewa kwamba Kanisa Katoliki tuna vituo, tuna huduma unaanzia dispensary mpaka hospitali zaidi ya 400. Sio kama mnaelewa nchi hii. Kwa hiyo hayo yaliyotokea, sijui Mwananyamala yaliyotokea, na sisi tunayo uzoefu tunao wa kutosha kueleza kwenye hospitali yetu hali ilikuwaje. Tulikuwa na maiti ngapi?
Hali ilikuwaje
Ilikuwa hivyo hivyo ulivyoiona huko kuliko. Mochwari zilijaa. Mochwari zilijaa.
kwenye hospitali za kanisa?
Tulipokuwa na hospitali yetu pale zilijaa, walipopeleka maiti zilijaa.
Hakuna takwimu.
Takwimu haturuhusiwi kuhesabu kwa sababu anayehesabu ni serikali.
Baada ya hapo hao maiti walichukuliwaje kutoka kwenye hospitali zenu?
Ni swala zuri, ni swali zuri sana. Tuna swala na tuna mahali tulikataa kutoa maiti wakati sio wa kwake. Tulikataa kutoa maiti mahali fulani ambapo ndugu hawajapatikana bado. Sasa unaambiwa toeni maiti ambazo hazijatambulika. Sasa tutoaje maiti wakati watu wako kwenye shutdown? Kuna watu kuambiwa msitoke. Sasa watu watatokaje kuja kutambua? Alafu unajua tena kama vijana wa sasa hivi Dar es Salaam ina watu milioni 6, lakini ukitafuta wakazi halisi ya waliozaliwa hapa huenda wafiki milioni 3. Sasa hiyo milioni 3 nyingine si wametoka mbali huko. Sasa ndugu zao wengine hawatajuaje kwamba tunachukua ndugu yetu tunampigia simu hapatikani, hebu asije kawa kati ya wale waliouawa na nini na nini. Kuna mahali tulikataa. Nimewapa mfano ambapo namwambia ameenda polisi anasema sitaki msiwatibu hawa, tunataka kuona mochwari hawa, hatutaki kuona hapa kwenye wodi. Tulikataa. Ila tulipokataa waliheshimu.